Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana ndugu zangu ambao mnaendelea kunifuatilia hapa katika chaneli hii ambapo tunajifunza mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Kuna ndugu yetu ameuliza swali hapa, kauliza, Shalom mwalimu, Yesu anafananaje? Ndilo swali lake ambalo ameliuliza. Nataka kujua Yesu kwanza anafanana vipi, yani rangi yake iko namna gani? Na mimi nianze kulijibu hili swali kwa kusema hakuna mwenye picha ya Yesu Kristo kuwa alikuwa anafananaje. Maana ili uweze kumfananisha mtu lazima uwe na picha yake, ndio utajua kuwa Yesu Kristo anafanana namna gani. Ila watu wengi wamejaribu tu kuigiza movie mbalimbali, ingawa katika filamu hizo zote iliyopata umaarufu sana ni ile ya Jesus of Nazareth, Yesu wa Nazareth, ambayo kuna mchezaji ameigiza ile movie. Si tangu tukiwa watoto tunaionaga, kwa hiyo tukawa tunaamini huyo ndiye Yesu, na ninaamini hata walokole wengi sana wanaamini kuwa yule ndiye Yesu. Hata wakati wa kuomba kwao wakijaribu kufunga macho, imagination zinazokuja lazima zitakuwa zinakuja imagination za yule mwigizaji wa ile movie ya Yesu wa Nazareth. Sasa huyu mwamba anafahamika kama Brian Deacon. Brian Deacon huyu ndio yupo kwenye kuta za makanisa mengi huku Afrika nzima, na huyu ndio Waafrika wengi wanamtambua kama mwana wa Mungu, kwa sababu unajua wenzetu wakitaka kudili na wewe vizuri, wakitaka kudili na wewe vilivyo, huwa wanatumia hata michoro. Huyu jina lake anaitwa Brian Deacon, ni mwigizaji na ni binadamu wa kawaida kabisa tu ambaye aliigiza filamu ya Yesu ambayo ilisimamiwa na Evangelical Organization. Huyu ndugu alizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1949 Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya baba yake alikuwa fundi makenika na mama yake alikuwa ni nesi. Hapa tunamuongelea Brian Deacon ambaye wengi kwenye kuta za nyumba zao wameweka picha yake wakidhani kuwa ndiye Yesu Kristo, lakini huyu sio Yesu Kristo. Huyu ni mwigizaji tu wa movie aliyeigiza ile movie na ni Mwingereza huyu bwana. Mtaalamu Brian Deacon pia aliwahi kuigiza katika filamu ya The Feathered Serpent. The Feathered Serpent, na hii ilikuwa mwaka 1976 mpaka mwaka 1978 pale ilipokamilika. Aliwahi pia kushiriki katika filamu iliyofahamika kama Frank Mills kwenye hii ilikuwa ni series, TV series hii ya mwaka 1978. Lakini kama hiyo haitoshi, Brian Deacon pia amewahi kushiriki katika filamu nyingine iliyofahamika kama A Z to Noughts. Hiyo ilikuwa ni filamu nyingine. Hii ilikuwa mwaka 1985. Mtaalamu huyu Brian Deacon. Lakini filamu iliyorekodiwa takriban miezi 18, na kuna baadhi ya hatari zilitokea ikiwa ni pamoja na hoteli walioweka kambi mjini Tel Aviv kushika moto wakati wa kuigiza hii filamu ambayo ni filamu ya Yesu, ambayo kwenye akili za Waafrika wengi wanadhani kuwa huyu sasa ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Lakini wengi walipona kwenye lile tukio, kwa wanalichukulia kuwa ni nguvu ya Mungu ilikuwa imewaponya. Hivyo waliamini kwamba wako salama katika kazi yao, huku wakiamini ndiye Yesu Kristo sasa wa mbinguni, huyu ndio aliyowaponya, kwa sababu wao walikuwa ni waigizaji tu, wanaigiza tu hiyo movie. Lakini tunaweza kuona kwenye kitabu cha Ufunuo pale ndipo tukapata sasa taswira ya Yesu Kristo kuwa anafananaje, kwa swali alilouliza ndugu yetu kuwa hivi Yesu anafananaje? Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15 inasema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Leo hii kuweka picha ya Brian Deacon madhabahuni mkidhani ndiye Yesu Kristo, hayo ni makosa makubwa Sana sana. Tena na Brian Deacon mwenyewe sasa hivi tunaambiwa anahangaika huko na madawa ya kulevya, ameishia huko kwenye madawa ya kulevya, kwa hiyo yanamhangaisha, kwa hiyo amekuwa ni mlevi, kwa ndio maana yake. Lakini yule ni mwigizaji tu. Ndio maana kwenye huduma nyingi unakuta wameweka picha ya mtumishi wao. Kwa nini wanaweka picha ya mtumishi wao? Kwa sababu ni Yesu Kristo ndani ya yule mtumishi wa Mungu, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni mchungaji, awe ni askofu, unakuta mbele kule kumewekwa picha. Na kuna makanisa mengine waga wanaandika eti kule hata sasa ni Ebeneza, tumeona mkono wa Mungu hata sasa ni Ebeneza, na yenyewe ni makosa. Nimeonaga madhabahu nyingi za namna hiyo, kwa sababu Ebeneza sio Mungu. No, Ebeneza ni jiwe ambalo Samuel alilisimamisha baada ya Mungu kuwashindia na kuwapigia ngurumo mshindo mkuu, kitu kilichosababisha Wafilisti wakakimbia wakatoroka. Ndiyo hivyo sasa. Kwa hiyo maana yake iko namna hii. Lakini endapo tutaendelea kwenye kuta zetu hizi, hizi kuta za nyumbani kuweka picha ya Yesu mzungu alafu na shetani na mapepo yake ni meusi, basi tutaendelea kutengeneza utumwa katika akili za watoto wetu ili waendelee kufanya hivyo. Lakini kwa huu mstari tuliousoma hapa kwenye kitabu hiki cha Ufunuo 1:14 mpaka 15, tumeona vizuri sana namna ambavyo Biblia inaongea. Anaposema miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa, manake ni ngozi nyeusi kama hii ya kwangu. Ndio shaba. Nenda kagugo wewe mwenyewe, maana siku hizi watu wanataka ushahidi. Kagugo, neno la Kiingereza shaba linaitwa fine brass. Nenda kagugo wewe mwenyewe utapata hiyo fine brass inafananaje fananaje. Kwa hiyo manake utakuja kugundua kuwa Yesu Kristo kumbe alikuwa anafanania. Haya ni maono Yohana anaona, ni unabii huu akiwa mbinguni kule. Kwa anaambiwa na nywele zake ni kama sufi za kondoo. Hakuna mzungu mwenye nywele zenye sufi za kondoo. Hapana. Hakuna mzungu wa namna hiyo, isipokuwa tu yani tuko iko namna hiyo. Kwa hiyo naomba tuweze kuelewa. Lakini tukumbuke mwaka 1000, no, not 1000, mwaka wa 346 Papa Julius wa kwanza alimpa kazi Michelangelo ya kuwachora manabii na wafalme wote waliomo kwenye Biblia kwamba walikuwa ni wazungu. Ndio inakuambiaga siku zote Michelangelo akamchora Yesu kwa kuchukua sura ya kaka yake, na akamchora Mama Maria, Bikira Maria, kwa kuchukua mfano wa dada yake. Leo picha zao zimesambaa majumbani, picha za Maria zimesambaa mtaani, na Maria zimesambaa mpaka uchochoroni, na watu wanaabudu wakiwa na ile taswira ya Yesu wa kuchorwa. Halafu wakaja wakaleta na movie, ndio wakawa wamemaliza kabisa kabisa mchezo. Kwa hiyo ndio maana wenzetu hao wa kwanza, hata wakoloni wao wenyewe walitumia hizi michoro, walitumia michoro katika mchakato wao wa kurahisisha utawala wa kutawala bara la Afrika. Niliongea hapa tena wakati mwingine, mnakumbuka kuwa hata kwenye zile picha unazoziona za meza ya Bwana, Yesu Kristo akiwa pale na wanafunzi wake 12, wale sio wanafunzi wa Yesu na yule sio Yesu mwenyewe. Manake hiyo ilikuwa ni kazi ya Leonardo da Vinci, ambaye alikuwa huyu ni mtu kutokea huko Italy, Rome, ambaye yeye huyu alipewa kazi ya kumchora Yesu pamoja na wanafunzi wake, akachora picha ya mjomba wake, alafu wale wanafunzi waliomzunguka 12, ile ni picha ya majambazi ambao walikuwa wako kwenye magereza, ni wahalifu kipindi hicho, kipindi cha Rome, Italy huko, wakati huu wa miaka hii ya 500 na hapa ndio aliishi huyu Leonardo da Vinci. Kwa akachora picha za nini? Picha za wale wahalifu, akachora picha ambaye anaonekana kuwa ni Yesu pale katikati kwenye meza ile, wakati wa ile tunaita Last Supper au chakula cha mwisho cha Bwana, ile meza ya Bwana. Lakini alichora picha ya Yesu ni mjomba wake, na picha hizi za watu wengine walikuwa ni wahalifu, criminals ambao walikuwa huko kwenye magereza za kule Rome, kwa sababu walitumia pia michoro kama kudunisha utu wa mtu mweusi, kama kudunisha Uafrika wetu. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyoenda. Kwa hiyo Yesu anafananaje kwa taswira aliyotupa Yohana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15? Kwa kweli anafanania kabisa na sisi. Ndio Yesu Kristo anafanania kabisa na sisi, sio mzungu. Hao wazungu ni wale waigizaji, Wanaojaribu kuigiza hizi movie. Asante sana, ubarikiwe. Tuko hapa kwa ajili ya kutafuta maarifa ili tuepukane na kuishi na maisha yale ambayo huku mtaani wanasemaga maisha ya michongo michongo, ili tuepukane na hayo maisha. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu zangu, asanteni.